Kila mwaka tarehe 14 ya mwezi Juni, Tanzania huungana na nchi nyingine ulimwenguni wa Shirika la Afya Duniani WHO kuadhimisha siku ya wachangia damu duniani. Lengo la siku hii ni kuwatambua na kuwathamini wale wote wanaojitolea kuchangia damu kwa hiari kwa ajili ya kuokoa maisha ya wahitaji. Kila mwaka katika kuadhimisha siku ya wachangia damu duniani, Shirika la Afya Duniani hutoa kauli mbiu na malengo ya maadhimisho ambayo hutumika na nchi zote washirika. Mahitaji halisi ya damu kwa nchi yetu ni chupa 600,000 kwa mwaka, ambayo ni sawa na 1% ya idadi ya wananchi kulingana na WHO. Kwa mwaka wa fedha 2022-2023, mpango ulikusanya jumla ya chupa za damu 497,715, sawa na 84% ya mahitaji ya nchi. Katika mwaka huu wa fedha, mikoa 13 ilifikia malengo ya kukusanya chupa za damu na kufikia mahitaji yao kwa mikoa kwa 100%. Mikoa 6 ya Manyara, Kagera, Kilimanjaro, Songwe, Mbeya na Rukwa ilikusanya chini ya 75% ya mahitaji yao. Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Damu Salama inatarajia kutoa tuzo na motisha kwa mikoa ambayo itakuwa imefanya vizuri kwa kufikia malengo ya ukusanyaji wa damu katika kipindi hiki cha kampeni ya maadhimisho ya siku ya wachangia damu. Maadhimisho ya mwaka huu 2024 yana kauli mbiu isemayo kusherekea miaka 20 ya uchangiaji. Asanteni wachangia damu. Kauli mbiu hii inatukumbusha kuwa kila mmoja wetu ana uwezo wa kuleta tofauti kubwa katika maisha ya wenzetu kwa kuwa shujaa na leo kutoa zawadi ya uhai kwa mwenzako. Hivyo tunapaswa kuendelea kusherehekea miaka 20 ya uchangia damu kwa kujitolea damu kwa hiari. Unaweza kuwa mwokozi wa mtoto, mama mjamzito, mgonjwa wa saratani au mhanga wa ajali. Ni zoezi la muda mfupi tu, lakini linaweza kuwa na maana kubwa sana. Na washukuru wachangia damu. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 2024 hadi tarehe 14 mwezi wa 6 2024, tunaomba wananchi wote wenye moyo wa kujitolea kujitokeza kwa wingi, ikiwa ni njia mojawapo ya kujenga utamaduni wa kujitolea damu mara kwa mara kama sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Aidha, naomba kutoa maelekezo kwa viongozi wote wa mikoa, waganga wakuu wote wa mikoa na wilaya kwa kuongeza hamasa na kusimamia kazi ya ukusanyaji damu na utengenezaji wa mazao ya damu katika ngazi zote za mikoa na wilaya ili kuwezesha kukusanya damu na kufikia malengo ya mahitaji. Wizara ya Afya imeandaa tuzo ya ushindi pamoja na cheti cha utambuzi wa jitihada za motisha kwa mkoa ambao utakuwa umefanya vizuri zaidi katika ukusanyaji wa damu kwa asilimia kubwa kuliko mikoa mingine katika kipindi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 2024 hadi tarehe 14 mwezi wa 6 2024. Asanteni kwa kuwa shujaa wa kuokoa maisha. Tuzidi kuwa na moyo wa kutoa na kusaidiana. Tunaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa pamoja. Kusherehekea miaka 20 ya uchangiaji damu. Asanteni sana wachangia damu.